Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Mkristo aliyelala au aliyekufa katika Kristo, wachawi wanapojaribu kwenda katika lile kaburi, muhuri huo unaweka ulinzi. Wanasema hili ni la mtu aliyeamini. Hawapiti, hawagusi. Kinachotusumbua Wakristo, hatujui tulichopigwa, hatujui tulichokibeba. Ndio maana Paulo anasema, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Laiti Wakristo wangetambua walichokibeba, wangekuwa na ujasiri, wangekuwa na imani, wangekuwa mashujaa na wasingelikuwa watu wa kukata tamaa na kujaribu kujichanganya. Mkristo ana Yesu, lakini bado anatamani kwenda kwa mganga. Hujui ulichokibeba. Umembeba mwenye mamlaka anayezidi ule mganga. Akitaka kuitoa roho ya ule mganga ni sekunde ameitoa. Sasa huyo wewe ndio unayekimbilia. Wakristo kinachotusumbua, hatujui muhuri tuliopigwa. Hatumjui Mungu wetu. Hatumwelewi Mungu wetu, hatujui tenda kazi wa Mungu wetu. Laiti tungemjua Mungu wetu, tungejivunia huyu Mungu wetu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mkristo aliyepigwa muhuri na anayetambua kwamba mimi nimepigwa muhuri, inampasa awe makini sana katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kuna watu wanautamani muhuri wako, wao hawana huo muhuri wako. Naweza kusema kuna watu wanatamani wayaishi maisha unayoyaishi wakati wao unayachukia maisha yako. Wakati unayaona maisha yako sio mazuri, kuna watu wanatamani hata hiyo sehemu ya maisha yako waishi, lakini hawawezi. Kwa wakati mwingine heshimu ulichonacho hata kama ukioni cha thamani, kuna watu wanakiona cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti kwamba adui au shetani angekuwa anatoa fursa ya kutangaza, jamani, kwa kweli watu wanaoitwa Wakristo hawa watu ni vichwa vilivyoshindikana. Mwambie jirani yako, wewe ni kichwa kilichoshindikana. Hanaga tu wa muda wa kututangazia, lakini napenda kuwaambieni kwamba sisi ni vichwa vilivyoshindikana. Haturogeki, hatupatikani hivi hivi. Na hata kama shetani akitaka kutupata, lazima afanye bidii sana kutupata. Kwa kila Mkristo anayeishi chini ya jua aliyepigwa muhuri wa Roho, ni lazima ajitambue yeye ni tishio. Sema mimi ni tishio. Sema mimi ni tishio. Sema mimi ni tishio. Sema mimi ni tishio. Jipigie makofi kwa kuwa tishio. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel alitambua yeye ni tishio. Akamwambia mfalme, hata ukinitupa kwenye tanuru la moto najua Mungu aweza niokoa. Hata ukinitupa kwenye tanuru la simba na hata ukinitupa kule kwenye simba najua Mungu aweza kuniokoa. Kilichompatia ushujaa na ujasiri ni nini? Muhuri. Anasema mimi vitu kama hivi haviwezi kunitisha. Katikati ya simba alizoziumba Mungu, katikati ya moto alioumba Mungu, mfalme akawa amini, akatupa. Biblia inasema wakati ametupa Daniel pamoja na ndugu zake na rafiki zake, Biblia inasema mfalme alishangaa kumuona mtu wa nne katikati ya moto. Alivyoshangaa anarudi anasema, jamani, hivi naomba tukae vizuri, hivi tulitupa watu wangapi? Anasema tulitupa watatu. Anasema mimi nashangaa namuona wanne mle ndani, yule wanne ni nani? Tufafanulieni ni nani? Hivyo ndivyo tunavyoonekana katikati ya maadui zetu. Kila tunapotafutwa sisi, hatuonekani sisi, anaonekana yule aliyetubeba sisi. Kwa muhuri wa Roho kwa Mkristo ni wa thamani sana, ni wa msingi sana, ni wa muhimu sana, na ni lazima uheshimiwe sana, na ni lazima ulindwe sana, na ni lazima utunzwe sana. Mwambie jirani yako, heshimu Kristo wako. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya nyuma Ukristo ulikuwa unaonekana kwamba yani ukiokoka au ukiwa Mkristo wao umepitwa na wakati. Lakini nakwambia sasa hivi Ukristo ni fashion. Na wasiokuwa na kazi wanataka waingie huku ili wapate kutoka. Na wale waliokosa kazi wanatamani waingie huko ili Bwana wapatie kazi. Na wengine wanatumia hata njia zisizokuwa za halali ili mradi tu ajue kwamba nimeingia katika mfumo huu. Na shetani anatumia wengine kulitumia jina la Yesu katika mfumo huo huo. Kwa hiyo siku hizi Ukristo ni fashion. Lakini ni Ukristo upi ni fashion? Hiyo ndio inakuja kuwa swali. Ni Ukristo upi ulio fashion? Ukristo sio fashion. Fashion zinaenda, zinapita, zinarudi. Lakini Mungu hatabadilika, hatapita. Yeye ni wa milele, ni leo, jana, hata habadiliki. Fashion zinabadilika, lakini Yesu habadiliki. Ukristo hautabadilika, ni ule ule, utabaki kuwa ule ule mpaka Kristo anapokuja kulinyakua kanisa. Mwambie jirani yako usiishi Ukristo wa fashion. Mwambie usiishi Ukristo wa fashion, utakupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Wakristo hatuishi Ukristo wa fashion, na hatuna muda wa kuishi Ukristo wa fashion, kwa sababu rafiki yangu ameingia kwenye fashion ya Ukristo na sisi tuingie kwenye fashion ya Ukristo. Hatuna muda huo. Tunajua tunachokifanya, tunaelewa tunachokitenda, tunajua tunakoelekea, tunajua tunayemwabudu, tunajua aliyetuokoa, tunajua atakayeendelea kuwa pamoja na kizazi chetu. Hatutauishi Ukristo wa fashion, tumeukataa Ukristo wa fashion na tutatembea na huo Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema muhuri wa Roho. Muhuri wa Roho ambao ni Roho Mtakatifu husema na mtu. Husema na mtu. Hutazamisha mtu. Husema na mtu. Hutazamisha mtu. Muhuri wa Roho. Kwa maneno mengine, hatupigwi mihuri tu ili kututhibitishia kwamba sisi tumeokolewa. Hapana. Lengo la muhuri wa Roho Mtakatifu kukaa na wewe ni kukusemesha, ni kukutazamisha. Roho Mtakatifu anapokaa na wewe, maana yake umekaa na sauti ya Mungu. Umekaa na kinywa cha Mungu. Umekaa na tamko la Mungu. Roho Mtakatifu anapokaa na wewe, anakaa na wewe ili anapokusemesha upate kumsikia Mungu na sio kuishi kwa kusikia sauti yako. Kwa sababu anajua duniani kuna sauti tatu zinazoweza kusema. Kuna sauti ya mawazo ya mtu, kuna sauti ya ibilisi ambaye ni shetani, na kuna sauti ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, tumepewa huyo atusemeshe kwa sauti ya Mungu. Sema amen. Atuzungumzishe Atutazamishe, atuambie kile Mungu anachokisema. Na ndio maana wakati mwingine kama Wakristo yatupasa sana kutamani Roho Mtakatifu kama muhuri wa sauti ya Mungu kwetu. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya pili, sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na hata Samaria na mwisho wa nchi. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Mstari wa kwanza unasema, hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Lengo la Roho Mtakatifu kumkalia kila mmoja aliyeamini ni kusema, ni kusikia sauti ya Mungu. Utakapoisikia sauti ya Mungu, hutabaki kama ulivyo. Utakapoisikia sauti ya Mungu, utatoka na wewe kuwa shahidi wa mwingine kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa msingi katika maisha ya mwamini, ili apate kutusemesha. Wapendwa, kuna wakati tunakuwa na misemesho mingi mpaka unaiambia akili, tulia kwanza, mbona umekuwa na kasi namna hiyo? Unaweza kuwa unatembea barabarani mpaka gari likapiga honi ukawa ulisikii. Akili yako iko mbali na wewe, mawazo yako yanakuwa mbali na wewe, lakini utakapokuwa na Roho Mtakatifu, huyu atakusaidia kukusemesha kile Mungu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni wa lazima na tunafaa kuutafuta. Muhuri wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yetu ili mtu ahakikishe kwamba amedumisha mahusiano yake na Mungu wakati wote. Manake ni Roho Mtakatifu anayetusaidia kusemeshwa ndani yetu kwamba leo ibadani, leo soma neno, leo omba, leo fanya hichi. Ukiona wewe ni Mkristo usemeshwi na Roho Mtakatifu, umekufa lakini uko hai. Hujawahi kusikia hata sauti ikikuamsha kwamba amka uombe. Hata ukilala usikie, hata ukionyeshwa hata mstari mmoja wa Biblia.
Wala hata ukitembea usikie hata hatia ndani yako. Hata ukifanya dhambi hujisikii kujutia. Yaani wewe ni Mkristo unayeishi Ukristo lakini ulishakufa Ukristo. Kwa nini? Tumepewa atusemeshe. Tumepewa atutazamishe. Ukifanya upuuzi wako na bado unajiona uko kwenye njia sahihi, ujue umekufa lakini uko hai, lakini bado ni Mkristo. Oh Jesus. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 8 na kuendelea. Adamu alipopoteza mahusiano na Mungu, Biblia inasema alisikia msemesho. Sema msemesho. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu anasema nilisikia. Oh! Kumbe pamoja na kwamba alikosea, alisikia. Ni mara ngapi umekosea alafu unasikia umekosea? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umefanya makosa alafu unasikia nimefanya makosa kweli? Ni mara ngapi? Hiyo kitu ikifa hiyo, umekufa kiroho. Umepoteza sifa ya kuwa Mkristo. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Mkristo aliye na Roho Mtakatifu husemeshwa. Adamu pamoja na kwamba alikosea, alisikia msemesho. Tukiwa na Roho Mtakatifu tunapokosea huwa tunasemeshwa, lakini hapa umekosea. Na kama ulikuwa hujui kama umekosea, unasema kweli I say, Baba naomba unisamehe. Kwa wale wanaojielewa sasa. Kwa wale wasiojielewa nasema aliyenikosea mwingine alafu unaniambia nimekosea, potelea mbali. Unamkufuru Roho wa Mungu. Unamkosea adabu Roho wa Mungu. Unamkosea heshima Roho wa Mungu. Sio mpumbavu mpaka akakwambia hicho kitu. Roho Mtakatifu tusemesha hata tulipokwazana. Atakwambia umekwazika, achilia. Kama huna Roho Mtakatifu, I say, na kama ni mpuuziaji wa sauti ya Roho Mtakatifu, utakuwa ni mtu wa kukwazwa, unakwazika, unakaa na vitu moyoni, hata usamehe. Nasema mimi nimsamehe yule, wakati yeye mwenyewe ndo kanianza, nitaonekana mjinga. I tell you, ni heri ubaki kuwa mjinga, lakini umepata msemesho wa Mungu. Adamu hakuwa mjinga. Alipoisikia sauti ya Mungu, aliitika. Adamu, Adamu, uko wapi? Angesema mimi hapa siitiki, nitakaa kimya. Angepata msaada eh? Asingeupata. Nakwambia pale nyuma ya mti angechapwa viboko vya uhakika kwa Mungu wa Agano la Kale. Pale pale ule mti ungenyauka wote, akamfanya kama alivyomfanya nani? No, Yona. Kwa Mungu wa Agano la Kale, sio kwa Mungu wa neema huyu. Akamwita Adamu, Adamu, uko wapi? Mbona siyaoni yale mahusiano yangu na wewe, umeharibu? Akasema, Bwana, niliposikia sauti yako niligundua kwamba nimeharibu mahusiano yangu na wewe. Kwa hiyo msemesho wa Mungu huleta mahusiano yetu na Mungu. Msemesho wa Mungu huleta kututazamisha sisi kuwa na Mungu karibu. Akasema nimeharibu Baba. Akasema uko wapi? Akasema niko hapa hapa nyuma ya mti, hata siko mbali. Akasema jitokeze nikone. Nijitokeze hapa nilipo, niko kama nilivyozaliwa. Wewe fanya tu mambo. Hapa nilipo nimesuka majani, fashion mpya. Nimetengeneza staili mpya ya fashion ya majani. Sijui ni cabbage, sijui ni sukuma wiki alijifunga, sijui ni majani ya mgomba. Mimi na wewe hata hatujui. Muulize jirani yako, hivi unafikiri Adamu alitengeneza majani ya nini? Bila shaka itakuwa ya mgomba eh? Au ya sukuma wiki, au ya cabbage, akatengeneza fashion.
Na naona hata hizo fashion zipo. Watu wanatengeneza sukuma wiki vazi, cabbage vazi, majani ya mgomba vazi. Anasema nilisikia nikatengeneza vazi, niko hapa. Je, hili vazi langu linanifaa kuja mbele zako? Nimegundua kwamba nimepoteza mahusiano na wewe, ndio maana umenisemesha. Na napenda kukwambia sauti ya Mungu wakati umepoteza mahusiano na wewe huwa ni tofauti na sauti ambayo una mahusiano na Mungu. Adam, Adam, uko wapi? Kaini, Kaini, kwa nini umemuua ndugu yako? Sauti ya Mungu wakati unasemeshwa katika mahusiano mazuri huwa tofauti na sauti ya Mungu katika mahusiano mabaya. Adamu aliposikia ile sauti akagundua hapa nimemess up. Akaambia niko huku nyuma ya mti baba, nimejificha. Mungu akamwambia, hivi unajua unaweza kujificha nyuma ya mti wewe? Mpendwa, hakuna maovu unaweza kuyaficha ukafikiri kwamba umemficha Mungu. Anaona kila mahali, anajua kila kitu. Kwa nini? Yuko kila mahali, yuko kila eneo. Ukimess up, nenda mwambie baba nimekosea. Bwana asifiwe. Alisikia sauti ya Mungu ikimsemesha. Kwa nini? Roho Mtakatifu utusemesha. Tuwa tumekosea, tuwa tujakosea, tumepewa nafasi ya yeye kutusemesha. Hapa umekosea, hapa hujafanya vizuri, hapa nenda hivi. Hii kitu usipokuwa unaisikia, narudia kusema wewe ni Mkristo unayetembea lakini huku ndani kumeshakufa. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini Roho Mtakatifu hutusemesha ili mtu aweze kutafsiri mambo ya Mungu kama Mungu apendavyo. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu wa mafumbo. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hutusaidia kututafsiria fumbo za Mungu. Na ndio maana mtu anaweza akaja, "Pastor, nimepata mimi ndoto na hii ndoto imenisumbua sana, lakini sijui maana yake ni nini." Naambia acha tuombe. Na Roho Mtakatifu anaitafsiri na inakuja kutokea exactly kama Roho Mtakatifu alivyoitafsiri. Kwa nini? Kwa sababu yeye hutusaidia kutafsiri mambo ya Mungu kama apendavyo Mungu. Wanafunzi wake akamwambia, Bwana, unaongea sana kwa mifano, unatusumbua, hatuelewi. Akasema, wale walio katika ufalme wangu watazijua siri za ufalme, manake watajua kupambanua mambo ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 10.
Wakorinto wa kwanza
Ehe.
sura yake ile ya 2 na mstari wa 10.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo
maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
ya Mungu.
Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu hutusemesha ili tupate kujua mafumbo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa na kanuni ya kuongea kwa mafumbo. Ilimsumbua sana mfalme mpaka Daniel akaitwa, nimeona sanamu na sanamu ile iko hivi na vile na vile, hii ndoto ina maana gani? Nimeona ukuta umeandikwa menemene na nini, hii kitu ina maana gani? Mafumbo ya Mungu hayawezi kutafsiriwa bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 13:11. Mathayo 13:11.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 na mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema,
Ndiyo. Ndiyo.
akajibu akawaambia,
Akajibu akawaambia,
ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
amen.
bali wao hawakujaliwa.
Bali wao hawakujaliwa. Kwa nini? Wale hawana mihuri yetu, wale hawana Roho wa Mungu, Wala wana msemesho wa Mungu. Kwa hiyo wewe uliye na Roho wa Mungu una sauti ya Mungu, una kinywa cha Mungu, una msemesho wa Mungu. Kwa hiyo wewe sio wa kawaida. Ndio maana nasema Mkristo aliye na Roho Mtakatifu sio wa kawaida. Maana ndani yake amembeba Mungu na amebeba sauti ya nani? Ya Mungu. Lakini pili, muhuri wa Roho Mtakatifu hutoa ishara na kuweka hisia ndani ya mtu. Muhuri wa Roho Mtakatifu hutoa au weka ishara, hisia ndani ya mtu na kutoa ishara. Lengo la kuweka hiyo hisia na ishara ni ili huyu mtu aisikie sauti ya Mungu na kuielewa pale inapokuwa imesema. Sema amen. Lengo la Mungu kuweka hisia, lengo la Mungu kuweka ishara ni ili huyu mtu aisikie sauti ya Mungu na kuielewa pale Mungu anapokuwa amesema. Kwa sababu gani? Mungu anasema kwa hisia, lakini pia Mungu anasema kwa ishara. Aliweka tunda katika bustani ya Edeni kama ishara kwamba mtakapokula tunda hili hakika mtakufa. Lile lilikuwa ni ishara, kwa sababu Mungu anaongea kwa ishara. Upinde wa mvua kipindi cha Nuhu ilikuwa ni mfano wa ishara kwamba nimelithibitisha agano langu na wewe. Mungu kuua mzaliwa wa kwanza wa Kimisri ilikuwa ni ishara kwamba kila kilichokuwa kimewakamata kupitia agano hili munaondoka. Kwa hiyo Mungu tulionaye ni Mungu anayesema kwa hisia na ni Mungu anayesema kwa ishara. Sasa kama hutajua hisia na kama hutajua ishara, utapoteza mwelekeo wa sauti, msemesho na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu yeye mara zote hutusaidia kujua ishara hii inamaanisha hichi, hisia hizi zinamaanisha hichi. Unasema pasta, unaongea nini? Ngoja nikupe mfano wa kiuhalisia. Mtu anaweza akapita mahali ambako si pazuri, alafu ghafla akasema mbona nasikia kama nywele zimesisimka kichwani. Wangapi walishapata hiyo? Good, jipigie makofi. Kuna wakati mtu anapokuwa anapita mahali anasikia kama vinyweleo vyote vimesimama, kama kuna hali fulani vya baridi imeingia ghafla. Wangapi walishapata hiyo? Ehe, ukipita ile eneo huwa unasemaje? Ili eneo sio good. Jipigie makofi. Wewe ni mwanafunzi mzuri. Moja kwa moja ni Mungu amesema na wewe kupitia nini? Good, jipigie makofi. Mungu amesema na wewe pia kupitia nini? Hisia. Na ukilazimisha kuna kitu kinaweza kutokea.